Wakazi wa kijiji cha Mabungo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro wamemlalamikia afisa mtendaji wa kijiji hicho kwa kuchangia kukwamisha maendeleo yao kutokana na kushindwa kuwasomea taarifa za mapato na matumizi ya kijiji kwa kipindi cha miaka 6 sasa. Wakizungumzia hali hiyo, wakazi wa kijiji hicho wamemweleza mwandishi wetu kwamba hali hiyo imesababisha uwepo wa mgogoro kati ya wananchi na viongozi wao ambao wamekuwa wakichangishwa fedha bila hata kupewa mrejesho, jambo ambalo wanasema linarudisha nyuma maendeleo ya uchangiaji wa miradi ya maendeleo katika kijiji chao. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Sauda Shimbo mwenye taarifa ifuatayo.
Serikali kuwaagiza viongozi walioko katika ngazi za vijiji na kata kutoa taarifa za mapato na matumizi kila baada ya miezi mitatu kwa wananchi ili kuondoa malalamiko ya wananchi kwa serikali. Bado swala hilo limekuwa ni changamoto. Katika kijiji cha Mabungo kilichopo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, wakazi wanaoishi katika kijiji hiki wamemlalamikia afisa mtendaji wa kijiji hicho kwa kutosoma taarifa za mapato na matumizi kwa kipindi cha miaka 6, jambo linalochangia kurudisha nyuma maendeleo ya kijiji hicho.
Viongozi hawatupi ukweli, hawatuweki wazi, hawatusomei mapato na matumizi. Kwa kweli inasababisha sana maendeleo kurudi nyuma.
Lakini cha kushangaza ni kwamba tuna mawe tunayoyauza hapa ni mawe moram na moram na mawe chuma na matofali, lakini mpaka sasa hivi hatuoni kabisa mahali zinazopitia hizo pesa.
Kingine cha kusikitisha zaidi, mwenyekiti wa zamani alidiriki kusema kwamba kuna mafaili mengine yako nyumbani kwake. Sasa lile swala limekuwa likitusumbua sana, tukijiuliza kwa nini mtu ameacha mwaka mzima hayuko madarakani, lakini nyaraka anazo nyumbani kwake.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mabungo Isa Badi amesema ameshindwa kufanya mikutano ya mapato na matumizi kutokana na kutokabidhiwa taarifa za vyanzo vya mapato ya kijiji kutoka uongozi uliomaliza muda wake.
Mfumo wa kiuongozi nilioukuta, nimekuta mfumo ni mgumu, kwa maana kuna mafaili ambayo ni muhimu kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za serikali, lakini kwa maana taarifa mapato na matumizi kwa mfano ndio ikuta pale ni 2010, 2011. Baada ya hapo hakuna nyingine. Sasa inakuwa kama ni kijiji kipya. Hata hivyo swala hili tumeshalifikisha baada ya makabidhiano haya, nimelipeleka mimi kwa mkurugenzi.
TBC pia ilifanikiwa kumtafuta afisa mtendaji wa kijiji cha Mabungo Barakaeli Mgala ili kuzungumzia sababu za kutokufanyika kwa vikao vya mapato na matumizi.
Vikao vya mapato na matumizi tumeshawahi kufanya, ila tu mwenyekiti tangu alivyoingia madarakani kulikuwa na matatizo ya yeye kusema kutokukabidhiwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kila atakapoambiwa kwamba tufanye vikao vya mapato na matumizi anasema sijakabidhiwa, lakini hivi sasa ameshakabidhiwa. Taratibu za kufanya mkutano wa mapato na matumizi ndio zimeandaliwa.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Moshi Fulgence Mponji amekiri kupokea malalamiko hayo na kusema kuwa tayari amemwagiza mkaguzi wa ndani kufanya ukaguzi katika kijiji hicho.
Kwa hiyo hata hivyo nimesema kama kulikuwa na mapungufu yoyote sasa yatabainika tu kwenye taarifa ya mkaguzi wa ndani, na tutayafanyia kazi kuhakikisha kwamba kila taarifa, kila nyaraka ambayo ilikuwa inatakiwa ikabidhiwe, kama anayo mtu nyumbani kwake visivyo halali, kwa sababu kama mtu ana nyaraka ya serikali nyumbani sio mahali pake. Kwa hiyo lazima irudi kwenye ofisi ya serikali kwa matumizi ya serikali.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.